Ngangari bada. Wewe ukikuta una ukimwi, kwani kuna shida gani? Sasa wewe kama una ukimwi halafu hutaki kupima, unafikiri matokeo yake nini? You are going to die, man. Yes. Sasa si afadhali upime, ukikuta nao unaanza dozi. Eti madaktari wangu, si ndio hivyo? Ukianza dozi you are okay, unadunda tu mwanaume au mwanamke kwa raha zako. Ukikuta una katezi dume kimeanza au kimeenda, wanakaondoa, si anaondolewa siku hizi ndio. Ukikuta sijui wenye kansa za matiti, ukiwahi ukikuta una matatizo mapema unatibiwa. Halafu hawa ni wasiri kweli, msiwaone. Hapa afande tunaongea nao hapa tunacheka, lakini utashangaa mimi jana nimeongea nao sana, hawajanipa siri hata mgonjwa wangu hata mmoja huko. Na mimi nami sitaki hata kujua, maana najua hawezi kukuambia. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini? Naomba tupime afya.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.